Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa na moja kati ya upcoming artist ambapo ana mambo mengi sana ya kuzungumza na kuna vitu vingine ambavyo huenda labda ulikuwa huvijui, leo utavijua hapa hapa Trend TV. Tutazungumza naye, tutapiga naye story, atajielezea na kuna vitu vingi sana ambavyo ni vigeni kwako. Bwana, mambo vipi kaka?
Ah, fresh fresh.
Bwana, mishe zinaendaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Bwana, kwanza kabisa labda ungejitambulisha kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza kabisa, akutambue unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Mi kwa majina yangu, mi jina langu kamili nililopewa na wazazi naitwa Nasoro. Lakini nina jina langu ambalo natumia katika music, natumia kama Hunter Melody.
Sawa sawa.
Yeah.
Naam, bwana Hunter Melody, kwanza kabisa hebu tuambie, umesema kwamba wewe ni msanii, unaimba mziki wa aina gani?
Mi napiga mziki wa hip hop, pia nachanganya na bongo flava kwa sababu si unajua mziki wa bongo lazima uchanganye changanye. Kwa hiyo mimi naimba hip hop napiga na bongo flava.
Sawa sawa. Bwana, kuna watu wengi sana wanasemaga kwamba hip hop bwana huwa hailipi, yani haina soko hapa hapa Bongo, yani kibongo bongo hip hop mambo sio mazuri, na ndio maana marapa wengi sana wanaangukiaga kwenye bongo flava. Vipi kwa upande wako wewe ukiwa kama upcoming artist, unaonaje kuna ugumu wote ukiwa kama msanii wa hip hop?
Ugumu upo. Ugumu upo kutokana na game la mziki jinsi lenyewe lilivyo. Watu wameangukia sana kwenye bongo flava. Na ndio maana baada ya kuwa naachia ngoma za hip hop nikaona niwe na mix na huko kwenye bongo flava kutokana na uwezo ninao wa kufanya vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo baada ya kuona huku kwenye hip hop marapa wengi wanaona kama wanapotea kwenye game, nikaona niangukie huku kwenye kuimba moja kwa moja. Kwa hiyo nipo kwenye kuimba, lakini kitokea kitu kama confidence, kuna baadhi ya magoma ni makali lazima ulapo. Yani kuna tuseme muziki unabadilika badilika hivyo yani.
Sawa sawa.
Ila kwa sasa naimba.
Sawa sawa.
Nimeangukia sana kwenye kuimba.
Sawa sawa. Kwa sasa hivi unajitambulisha kama msanii wa Bongo Flava kabisa.
Yani kwa sasa hivi ni kama ni msanii wa Bongo Flava moja kwa moja.
Sawa. Naam. Bwana, mziki wewe umeanza lini labda? Yaani kama background story yako, yani kwamba ulianzaje anzaje mziki na nyumbani walipokeaje hilo swala, changamoto unazopitia.
Mziki nimeanza muda na mziki nimeanza toka niko nyumbani Morogoro, Mifakara huko. Huko ndo nilianzia mziki. Wakati naanza mziki pia yupo na blaza ambaye sasa hivi ana jina kubwa. Ana jina kubwa. Kwa sasa hivi anamuita CHINO. CHINO yule mimi ni ndugu yangu. Lakini sema nilikuwa kule kumuelezea kwamba ni ndugu yangu katika media vitu kama hivi nilikuwa najisikia ugumu kutokana na blaza alikuwa anashindwa kunisupport toka zamani. Toka tuko nyumbani blaza alikuwa ni dancer, alikuwa anapenda sana kudensi nini, lakini anajua kabisa mdogo wake ina confidence sana ya mziki ya kuimba toka tuko nyumbani. Lakini blaza amekuja huku kidogo mambo yamekuwa mazuri, lakini sioni support yake yoyote, ila sijajua shida ni nini.
Naam. Unazungumzia kwamba huyu CHINO Kid, CHINO Wanaman.
CHINO huyu ana man.
Yaani unasema kwamba huyu ni ndugu yako?
Huyu mimi ni ndugu yangu na tulipotoka si ni Morogoro Mifakara.
Sasa Morogoro mlikuwa mnaishi, yani ndugu yako, ukisema kwamba ndugu yako ni kwamba ni brother, mjomba, baba mdogo au ni nani?
CHINO tuseme ni ndugu yangu wa damu kwa sababu tumechangia baba ila mama tofauti.
Sasa kwa wewe una mama yako na yeye pia na mama.
Yeah.
Ila baba mmoja.
Baba ni mmoja. Kwa ina maana sisi ni ndugu wa damu kabisa.
Sasa wewe ni upcoming artist na huu ni mwaka wangapi upo kwenye mziki kwanza?
Kwenye mziki nilianza zamani, ila kwa sasa kwenye game rasmi ambapo nimeanza kutambulisha ngoma zangu ambayo ni Nitapona na Umeniweza. Na maana kwenye game rasmi nimeingia 2016. 2016 ndo nimeingia rasmi kwenye mziki.
2016 mpaka sasa hivi hapa 2025, ina maana kwamba una miaka kama 9 hivi.
Ya, na miaka kama 9 hivi nipo kwenye game, lakini mambo bado hayajakaa sawa. Ila bado sijachoka, ninapambana.
Sasa inakuwaje bwana mambo hayakai sawa wakati kakaako bwana wewe ana jina? Kakako ni mtu mkubwa sasa hivi. Umeona bwana sasa hivi yuko karibu na watu wazito, kuna wasanii wakali, kuna maproducer wakali, ma video directors wakali. Imekuwaje yani wewe pia mpaka sasa hivi bado una hustle kutoka?
Yani kuna baadhi ya vitu waga nashindwa kuvielewa kwamba bla zangu mimi kweli ana jina, lakini alikuwa ananikunjia toka zamani. Sasa sijajua ni kwa vile tumechangia baba tu labda mama tofauti. Sijaelewa shida ilikuwa nini. Ila toka zamani mimi nikifanya mziki, yeye ananiona kama vile yani mimi kama napoteza muda.
Yaona kama vile mimi napoteza muda. Yani kwa kifupi, yani alikuwa busy sana mambo yake. Mpaka kutoka Morogoro akaamua kuingia hapa Dar es Salaam Tabata hapo. Tabata hapo ndo alianzishia maisha yake hapo katika mazingira fulani hivi. Nikaa na mkolo wakati niko nyumbani, mimi anajua kabisa bado mimi nafanya mziki, lakini sasa baada ya kuja huku Dar es Salaam akaona ajichanganye na madensa wenzie. Akaanzia kwa Rich Mavoko, napata taarifa bwana blaza yako hivi na hivi anafanya mazingira, lakini nikaona sawa, yeye anajuana na watu wakubwa, nikijaribu kumtest bro, basi niunganishe basi na mimi nije dizimu huko nifanye kazi. Naona blaza hajibu message, nikimpigia apokee. Nikaona haina shida kwa sababu na mimi ni mwanaume na mimi napambana na mimi napambania ndoto zangu. Ndio nikaamua na mimi kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam. Nasema mimi huku nimekuja, kuna ndugu yetu mwingine anaishi Mbagala. Anaishi Mbagala pale rangi tatu, ndo nikaja nikafikia pale, nikaanza kupambana hivi na hivi, ndo nikapata chochote kitu, ndo nikaachia video zangu mbili ambazo Nitapona na Umeniweza. Lakini baada ya kuachia zile video kidogo kuna mabadiliko kidogo kutokana na, si unajua tena vitu vikishaingia mtandaoni. Ya, macho ya watu ni mengi, kuna mabadiliko fulani ya kimuziki nilikuwa nayaona, lakini bado sikufikia ile passion ambayo nilikuwa nahitaji mimi. Nikaona kiwezekana nimcheki blaza pia anipe support kwa sababu nishaachia video kama hivi, anaweza akanisupport, lakini nikaona hakuna kitu chochote, nikimtest ajibu, nikimpigia simu anakata, sijaelewa shida ni nini.
Naam. Bwana, hili swala labda umeshazungumza na wazazi wenu, maana kama wewe mwenyewe umemcheki umeona kwamba hatoi support wala hataki kuzungumza na wewe kukupa support aina yoyote ile. Je, umejaribu kuzungumza na wazazi kuambia bwana brother yuko na nafasi sasa hivi kwenye industry ya mziki na mimi pia nipo kwenye game kwa muda mrefu na nina struggle, nataka nipate nafasi na mimi nitoke, yani kwa namna moja au nyingine. Je, wazazi wamesemaje?
Wazazi nilikuwa kwanza nilikuwa wazazi wanajua kwamba blaza kitu gani anafanya, kwa sababu toka nyumbani wanajua blaza ni dancer. Ila baada ya huku mimi nikuja kuonekana kana pambana mambo yangu, ni hivyo nikimcheki anijibu nini. Nikaona sawa, nikakausha. Nikawa naendelea kupambana na muziki, lakini sasa baada ya kuja kusikia blaza amehamia kwa Mario, baada ya kuhamia kwa Mario nikahisi nikasikia amebadilisha mazingira, akawa ameingia rasmi kwenye muziki. Baada ya kuingia kwenye muziki blaza nikaona mambo yake sio mabaya, ni mazuri. Sasa hivi ni Chino ni mtu mkubwa, kila mtu anamfahamu. Chino ni mtu mkubwa sasa hivi, kila mtu anamfahamu. Kuna wengine mpaka sasa hivi anawapa mpaka magari. Lakini mdogo wake nipo hapa, nina aso. Umeona, baada ya kuona blaza ameingia kwenye muziki, labda nikasema labda kwa vile ameingia kwenye muziki, acha nimcheki pengine akanisaidia. Lakini kaingia kwenye muziki ndo kabisa nikimcheki, yani mpaka sasa hivi yani mawasiliano naye sina, nahisi mpaka nibadilishia namba, nahisi kitu kama hicho. Kahisi labda kama anaona kama ninamsumbua. Yeah.
Sawa sawa. Naam. Sasa bwana, kama Chino mwenyewe amekukazia. Umesha kuonana naye labda tokea mara ya mwisho kuonana naye yani face to face kwanza ilikuwa ni lini?
Yani mara mwisho kuonana naye anatoka nyumbani anakuja huko Dar es Salaam. Hiyo ndo mara mwisho kuonana naye. Lakini kwa hapa Dar es Salaam sijawahi kubumiana naye tena.
Hiyo Morogoro hiyo.
Hiyo ilikuwa ni Morogoro na ni muda sana. Yeah. Ila kwa sasa hivi toka alipopata ustaa ametoboa, yani ajali kuhusu mimi, lakini sawa.
Sawa sawa, naam. Bwana, vipi lakini sasa hivi kwa jinsi unavyohustle wewe mwenyewe? Unaonaje kwamba watu wanapokeaje ngoma zako? Umeshatoa ngoma ngapi na zinaendaje, yani mwenendo wa kazi zako sasa hivi?
Ngoma nimeachia mbili, lakini mwenendo siwezi kusema ni mzuri sana wala ni mbaya sana. Ni size ya kati, ila kutokana kinacho nirudisha nyuma ni mtu wa kunishika mkono ndio sina, kwa sababu mziki wetu wa Bongo unahitaji nguvu nyingi, hasa kwenye uwekezaji. Unahitaji pushing nyingi sana ya pesa ili upate kutambulika, kwa sababu kuna mamedia, kuna huwezi kupeleka ngoma redioni kama una pesa, TV, ngoma kwenda kupigwa TV lazima uwe na hela. Umeona? Kwa lazima kunahitaji uwekezaji mkubwa. Kwa siwezi kusema ni tuseme yani bado nina aso kutokana na bado niko nyuma, yani kwenye game bado. Japo mabadiliko yapo kwa sababu napata show zinapatikana za 200 200, lakini sio malengo ambayo nayatarajia mimi. Malengo ambayo nayatarajia mimi ni kupata mwekezaji ambaye atanifikisha mbali.
Yani unasema kwa, yani kama manager.
Ya management. Maana mimi nikipata management nitafika mbali. Na hata kama blaza ameniona hapa mdogo wake kwenye interview ataipata pia, asiache pia kunisupport kwa sababu mimi ni ndugu yake na hatujakwazana chochote, ila sijajua kwenye moyo wake huwa anawaza kitu gani, hivyo tu.
Labda umesema kwamba hamjawahi kugombana.
Blaza hatujawahi kugombana, hatujawahi kupishana kauli, ila sijajua yeye moyoni mwake, ila sijajua shida ni nini. Ila hatujawahi kugombana blaza, ila yeye tu kule kunisupport mimi kama ndugu yake. Yaani anaona ni bora support watu wengine ambao hana hata ndugu nao. Lakini mimi ndugu yake bado naaso kwenye game na ananiona, lakini anashindwa kunipiga kampani.
Kwa kipindi ambacho labda mko Morogoro, brother yako alikuwa ana dance vile vile, alikuwa ni dancer kabisa.
Yule alianzia toka nyumbani. Yule alianzia toka nyumbani kwenye maukumbi ukumbi, anaenda ana dance, anapewa hela. Alikuwa na vikundi kundi vyake kule. Yaani kwa kifupi, yani yeye ndio kitu ambacho alikuwa anapenda. Lakini hata kwenye game la muziki sijajua kaingia ingia vipi. Kwa sababu brother alikuwa hana confidence ya kuimba. Ila tuseme Mungu akishapanga kwamba utatokea huku, basi mimi nashangaa tu brother kabadili ghafla kaingia kwenye muziki. Na nikashangaa, huyu si brother huyu nani? Isaya, huyu si brother Isaya huyu. Kaambiwa ndo huyo. Nikasema da, kwa brother kaingia lini kwenye game, kaingia lini kwenye game? Ndio hivyo kaachia vitu vimeenda mjini kutokana yeye company alikopo nao pale ni kubwa. Watu waliokuwa nao ni wakubwa. Na ndio maana hata alivyoachia vitu vimeenda tofauti na mimi. Sababu mimi nimeanzia chini, yeye tuseme kaanzia juu kutokana na watu aliokuwa nao.
Sasa kwa nini na wewe pia ukuamua kuwa dancer? Kwa sababu kakako ni mtu wako wa karibu, mlikuwa mna ukaribu kabisa.
Au karibu tulikuwa nao, ila unajua kila mtu ana kile anachokipenda. Ya, kila mtu anachokipenda kwa sababu yeye alikuwa anapenda kudensi, lakini mimi nilikuwa na confidence ya mziki toka niko shule. Unakuta tumeingia shule, mimi naimba hivi, yani kwa kifupi mziki nilikuwa ninaupenda toka niko mdogo na nilikuwa na ndoto nao nifike mbali, na mpaka dakika hii bado sijakata tamaa. Nahitaji kufika mbali.
Bwana, una miaka 9 kwenye industry na bado hujapata ile nafasi, hujafika pale ambapo wewe mwenyewe unatamani uwepo. Je, huko mtaani wanazungumzaje? Labda wanafahamu kama wewe una undugu na Chino?
Yaani ni swala kwamba mimi na undugu na Chino, hili ndio kwanza nimeanza kuliongea leo. Yaani kwamba nahisi kwamba nikiongea kwamba na undugu na Chino nahisi kama yaani watanikosoa kwa sababu watasema kwamba wewe una undugu na Chino, lakini mbona blaza yako ni mtu mkubwa, hela anayo, ana uwezo hata kumanagement na ukaenda mjini. Shida ni nini? Kwa naona kama nikizungumza kama watu wataongea naweza wakanikejeli kwamba wewe una undugu na Chino wapi? Wewe mbona una aso bado mpaka leo mtaani, ngoma hazijaenda mpaka sasa hivi, yani huna jina kubwa la kutishia, una jina la kulia ugali tu. Kwa hiyo bro, hiyo sipendi hiyo kauli kwa sababu najua itaniumiza moyo, kwa sababu nahisi kama itanivunja nguvu kabisa, waga na kausha tu.
Ulikuwa upendi kabisa kujitambulisha kama wewe ndugu yako ni Chino, kwa sababu ukiangalia kwamba wewe ni msanii, Chino wewe pia ni msanii mkubwa, alafu wewe bado una struggle, watu wanaweza wakakuuliza kwamba kwa nini na wewe pia hajakupa support.
Yeah, hicho pia ndo kitu ambacho kimenifanya kwamba nikae kimya. Kwa sababu nimeona nikae kimya kwa sababu nimeona huyu ni blaza, muda wote anaweza akaamua kunyosha mkono na akanisupport. Kwa hiyo sikiona kwamba kujitangaza kwa upande wangu mimi nimeona si sawa. Si sawa kutokana na yeye mwenyewe ananiona mdogo wake napambana, lakini yeye mwenyewe ndo kaamua kukaa kimya. Basi kama ataamua kunisupport mimi mdogo wake nipo bado napambana. Kama atapata interview hii pia naomba blaza badilisha moyo, kwa sababu hata kilicho kushika mimi sikijui. Badilisha moyo, ni support mdogo wako na mimi nifike hata hapo ulipofika, kwa sababu hatuna ugomvi, ila hivyo nahisi tu mambo tu ya kibinadamu, si unajua si binadamu.
Naam. Bwana, hivi karibuni hapa kuna Naam, bwana, hivi karibuni tumesikia kwamba pale Wasafi bwana kuna vitu kidogo vilikuwa vimewaka. Kwa mfano tuliona kwamba kuna hizi habari za Mbosso kujitoa. Mbosso amejitoa pale Wasafi, inasemekana kwamba anataka kuanzisha record label yake. Lakini pia vile vile pale Wasafi wamesema kwamba kuna nafasi 6 Estukizi alitangaza. Bwana, vipi kwanza ulijaribu labda na wewe pia kupata nafasi Wasafi pale? Alisema kwamba nyinyi wasanii machipukizi mtume demo zenu na nini baadhi ya nyimbo zenu.
Mimi nilipata taarifa hiyo, nikajaribu kufuatilia na nikakamilisha process zote za kutaka kutuma kazi zangu pale kwa Stukizi wazisikilize, lakini baadaye nikaogopa kwa sababu Bongo blaza unaijua. Bongo unaijua, unaweza ukaachia kazi watu wakaziona ni kazi. Unaweza ukaachia kazi watu wakaziona ni kazi, dakika mwisho kazisikia ziko mjini. Kwa hiyo nilichoogopa niliogopa kutuma demo zangu au ngoma zangu kupeleka pale, kwa sababu unaweza ukatuma kazi kesho ukazikuta ziko mtaani zinaimbwa, na mna kwenda kumshtaki. Wewe utaenda kumshtaki Basata, utaenda kumshtaki msanii mkubwa, utaonekana ndio mwizi, yani kivyo vyote hivi.
Kwa nikaona mimi hilo swala hapana, japo nilisikia hiyo nafasi lakini nilishindwa kutuma kazi zangu.
Sawa sawa. Naam, bwana Wasafi pale sasa, kama hivyo umesema kwamba umehofia kutuma. Je, unatamani kusainiwa pale Wasafi? Na hivi Mbosso naye pia amesema kwamba anatoka pale WCB, anaanzisha record label yake. Na yeye pia je, utatamani kwenda Wasafi au kwenye record label mpya ambayo Mbosso inasemekana kwamba yuko mbioni kuianzisha?
Diamond ni blaza, Mbosso naye ni blaza. Wote na wakubali na wote na appreciate kwa sababu wote ndio wanani inspire mimi. Kwa mimi ikatokea nafasi, nimepata nafasi kwa blaza Chibu pale, akaniambia mdogo wangu njoo kae hapa nikusaini. Tashukuru Mungu, na kwa sababu kwangu ni nafasi kubwa, kwa sababu WCB ni sehemu ambayo kila mtu anaililia, anaamini akifika pale tu mambo yake atakuwa amenyooka. Na hata Mbosso pia ikatokea ameondoka hapo WCB, labda anaenda kuanzisha record label yake, kwa sababu sasa hivi nasikia kwamba Mbosso anataka kufanyaje, kufungua lebo yake. Kwa ikipatikana nafasi kwamba naye Mbosso pia anahitaji wasanii, pia mi nipo, ikahitajika nafasi bwana Anta Melody unahitajika labda kwa Mbosso pale, mi niko tayari kwenda kuangusha wino. Yeah.
Bwana, kuna hii issue watu wanasema kwamba kuna mambo ya unyonyaji bwana, kwamba hizi record label bwana wakisha invest pesa kwako, wanasema kwamba kuna unyonyaji fulani hivi kwamba wanafanya show alafu pesa ndefu sana inaenda kwa wao, yani mambo ya streaming pamoja na views, pesa nyingi sana wanachukua wao. Ndio maana hao wasanii wakishaingia katika hizi record label wanaamua kujitoa. Vipi upande wako hilo swala labda hujawahi kulihofia?
Hilo swala tunalisikia sana na anatokea. Ilobaki msanii kama msanii inatakiwa uwe unalizika na unachokipata, kwa sababu lazima ufikirie kwamba huyu mtu amenitoa wapi. Kwa sababu ukiona mtu amekunyanyua, jua anahitaji mafanikio kupitia wewe. Sio kwamba amekunyanyua tu upate wewe peke yako, hapana. Kwa sababu jua yule anayokunyanyua anawekeza gharama na anaweka nguvu nyingi, na maana yeye anawekeza pesa yake ambayo hajui itarudi ama itapotea. Ina maana yule amejitoa mwanga. Kwa hiyo ina maana kinapokuja baadaye labda mambo yamekuwa mazuri, yeye anahitaji kurudisha gharama zake, wewe unaona unanyonywa, kwa sababu unaweza ukaenda kupiga show ikapatikana milioni 6, milioni 7, ukakuta umepewa 700,000, 800,000. Ukasema hichi kitu kinawezekana vipi? Mbona hela nyingi kama hii inapewa pesa ndogo hivi? Shida nini? Unaanza kusema wewe unanyonywa, wakati hujajua wewe kule chini yeye ameweka misingi gani. Misingi aliyoweka yeye ni pesa, na alitumia pesa yake nyingi, anahitaji kwanza kurudisha pesa yake ndio baadaye mfanyaje mnufaike wote. Sasa pale anapohitaji yule meneja kurudisha pesa yake, ndio pale unapoanza kutangaza kwenye media, oh nanyonywa nanyonywa. Lakini haiko hivyo. Mziki ni biashara. Kwa kama mziki ni biashara, yule anafanya biashara na anahitaji nini? Anahitaji faida. Yeah.
Bwana, hii issue ya Mbosso kutoka pale Wasafi, unahisi kwamba ni nini kitakuwa kimemtoa pale?
Mbosso kinachomtoa, tuseme Mbosso mimi nikimwangalia kwa sasa hivi sio kukaa tena pale Wasafi. Na sio kwamba sio kukaa kwamba ana brand kubwa sana, hapana. Mbosso tayari ameshakuwa kimziki na anahitaji sasa kuwa kama vile Harmonize, anahitaji kuwa kama vile Rayvanny, anahitaji kuwa kama Alikiba. Na maana Mbosso naye ana future za mbele pia, kwa sababu Mbosso akitoka pale nafasi nyingine zinapatikana. Sababu akitoka Mbosso pale Wasafi, Wasafi lazima atatambulisha msanii mwingine. Na Mbosso akitoka pia ni fursa kwetu sisi hapa. Aidha atuchukue sisi wengine ambao bado tuna aso, au tukapata nafasi pale alipotoka yeye tukaenda kukaa sisi. Kwa hiyo ni shukrani pale, kama anatoka sisi tunamuombea dua azidi kupambana na naamini atafanikiwa zaidi hapa. Yeah.
Bwana, kwa kumalizia malizia tu, una kipi labda cha kuzungumza kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi ambao wanatamani kuzipata kazi zako, kukuangalia, je, una uwezo upi katika industry hii hapa ya muziki wa Bongo Flava kama ulivyosema, wanakupataje?
Kwanza kwa ambao wanifahamu naitwa Anta Melody. Kwa ngoma zangu zinapatikana YouTube, digital platform bado nyingine sijakamilisha kufungua, nipo kwenye process. Lakini YouTube pale ukiandika Anta Melody nitapona, utapata kazi yangu na video Anta Melody umeniweza, hizo ni kazi zote. Anta Melody yote sawa, zote ni kazi ambazo nimeachia ziko YouTube. Kwa ninachohitaji kwa hao wanaonitazama sasa hivi ambao walikuwa hawanifahamu, ambao walikuwa hawanijui, wakiingia kwenye channel yangu pale usikose kusubscribe, kwa sababu naamini bila wao mimi siwezi kufika hapo ambapo panahitajika. Yaani kwa kifupi nahitaji nguvu kubwa sana. Na pia kama atapatikana meneja wote anayo pesa ya kuwekeza, mimi nipo.
Na nina uwezo wa tukafika mbali kwa sababu nina ndoto kubwa sana. Yeah.
Naam. Tumalizie malizie labda changamoto ambazo unapitia sasa hivi ukiwa kama msanii ambaye ni upcoming artist na unajitegemea, huna management, ni zipi?
Changamoto ninazopitia ni kwamba nikafanye kazi, baada ya kutoka kufanya kazi niingie mazoezi. Yaani ni changamoto nyingi sana kwa sababu changamoto zinazokuja pia unakuta kipato hata tunapofanya kazi kipato ni kidogo. Kwa masuala ya kwenda studio yanagharimu pesa nyingi. Yanagharimu pesa nyingi. Kwa unakuja kukuta kile unachokipata ni kidogo na unahitaji kukipushi kule kwenye mziki. Kwa hiyo kwangu hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Na ndio maana nahitaji uwekezaji.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.